Salamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti ya Habari Leo limeandika wabunge wa charuka hujuma SGR, wataka udhibiti wahusika wawajibishwe, washauri reli mikoa mingine ikamilishwe haraka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bodaboda matatani kuchoma mwanafunzi kwa moto petroli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mfumuko wa bei Oktoba washuka, habari katika ukurasa wa pili. Kiswahili cha tikisa Cuba, kamusi ya Kispanyola Kiswahili yazinduliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mwalimu kizimbani kugushi muktasari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kitila aanika mafanikio kiuchumi, amtaja Samia CCM, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Gazeti limeandika Lawrence Mafuru afariki, Samia viongozi wamlilia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Tutazame sasa gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, lenyewe limeandika vyama vya upinzani vyamwangukia Rais Samia, vyamtaka ingilie kati kwa kutoa kauli ya kuenguliwa kwa wagombea wao, wasema hali hiyo ni kinyume cha falsafa ya 4R. Madiwani wa upinzani Mtwara wakacha kikao kushinikiza wagombea warudishwe. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge lataka CCTV uzio umeme reli SGR. Wabunge wameagiza shirika la reli Tanzania TRC kufunga kamera za ulinzi mara moja maeneo yote ya reli ili kukabiliana na hujuma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika urithi wa Mafuru, wadau wazungumzia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, 1972 hadi 2024. Mwananchi limeandika ongea na Auntie Betty, mke wangu ananidai mimba mpaka nakosa amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Ili hapa janga la kemikali kuuzwa kiholela mtaani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika ushauri michezo ya kisasa inavyohatarisha udumavu kwa watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, watoto waishio mazingira hatarishi, bomu jipya kitaifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maumivu zaidi iwakumba upinzani wa uchaguzi mitaa, wadaiwa 60% ya wagombea wao kuenguliwa, walia ofisi kufungwa licha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kona ya daktari, njia 10 kudhibiti shinikizo la damu bila kutumia dawa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika kamati za bunge zataka kufungwa CCTV, mradi SGR kudhibiti uhalifu. Habari katika ukurasa wa pili. Adaiwa kumchoma mtoto moto kwa petroli, madai ya kutumia shilingi 10,000. Habari katika ukurasa wa pili. Mafuru afariki dunia, Samia amlilia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Nipashe michezo limeandika Alexander Arnold kutua Real Madrid. Habari katika ukurasa wa 21. Gazeti limeandika Gamondi azidi kukaangwa Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji viwanda vya kimkakati, wachumi wataja mambo matatu, wapongeza jitihada za Rais Dr. Samia Kuleta mageuzi makubwa katika uchumi wa viwanda nchini. Wasema usindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo utachochea kukuza sekta hiyo na kuongeza ajira kwa Tanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika watumishi mashirika ya umma wawekwa mtegoni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Tatizo la kukosa usingizi, dalili za madhara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Dalili na madhara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti limeandika serikali yatoa pembejeo bure kwa wakulima vijana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia atuma salamu za pole kifo cha Mafuru. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baraza la Wawakilishi waeleza faida ukodishwaji visiwa vidogo. Habari katika ukurasa wa 15. JKCI yawapa wahariri mbinu kuepuka magonjwa ya moyo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi aiongezea makali ofisi ya msajili wa hazina. Habari ni katika kurasa za ndani. Gazeti limeandika msionee aibu wawekezaji wasiofuata sheria RC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lala awataka watahiniwa kuepuka udanganyifu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika usafirishaji wavutia wawekezaji Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Duma awaahidi raia Botswana kuwaletea maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika TRA yawahimiza wanachama ZAT kulipa kodi kidijitali. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenyewe limeandika Mafuru amliza Rais Samia, atuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango marehemu Lawrence Mafuru. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wataalamu wa usafirishaji Tanzania kutungiwa sheria mahususi usafiri. Habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU Tanga ya kusanya bilioni 1.9 ada za leseni biashara na ushuru. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania Uganda za saini uimarishaji mpaka wa kimataifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga ni huyu anatokea kwa wapinzani wa Simba CAF, Gamondi anaondoka na rekodi zake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili, wa 8 pamoja na ukurasa wa 9. Mbinu kali, kocha huyu anatajwa kuwa mtu wa mbinu na akili kubwa. Timu anayoinoa kwa sasa inaongoza msimamo ikiwa na pointi 15 kupitia mechi 4 za ligi kuu. Gazeti hili limeandika Mo Dewji kuvunja benki Simba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mzigo mpya United ni Manchester United dhidi ya Leicester City ni leo saa 11 jioni. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 20. Wa South kumng'oa Maureen KMC. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Jumapili ni Chelsea dhidi ya Arsenal saa 1:30 usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari kurasa zake za nyuma, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba yaanza kuiwinda Bravo, Kamwe Yanga itaamka, Morocco ana ndoto za kufuzu AFCON. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Amzlatan yaoneshwa Tanzania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la Samia Kagera kuneemesha vijana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Gamondi azidi kukaangwa Yanga Sports Club, vikao vyaitishwa, wapo wanaotaka kocha huyo atimuliwe kutokana na habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadlu Davids aigeukia Bravo do Marquis, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Baka wamtaka Salah, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa wake wa nyuma Jumapili ya leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga.
Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.